Hey Smoker, najua uliniambia kwamba wewe ulikuwa baunza, na sasa hivi nashangaa sana mabaunza wanakufa kiholelaholela. Kwa nini?
Kwa majina naitwa Smoker aka One Love aka Only Peace. Mimi nimekuwa baunza kwa miaka mingi sana. Nimekuwa baunza kule kanisani. Kwa kanisa nilikuwa na bounce ndio nikakuwa bouncer huko. Sasa si shida hii Mungu sumu sana umeniita iko sawa, tutatatua hii mkusungu mkutuki. Sasa shida ni hivi. Mnamo tarehe sijui mwezi sijui mwaka hata sikumbuki. Rafiki yangu mwenye amekufa hapo hivyo alikuwa bouncer. Aliniambia mimi kazi ya ubouncer siwachi. Nikamwambia siuache kazi ya ubouncer juu serikali imepandisha unga, mabouncer nafaa muunge na muunge. Kaniambia eti mimi pana siwezi acha kazi ya ubouncer hata kama serikali imepandisha unga hatungi. Akaniambia anaenda kuungana na wenzake. Ai, mimi nikachapa ili langu la wolkoko ili nikuje kungusumusa mzuri. Kamwambia utendaje kuungana na wenzako ni ili hali serikali imetupandishia. Kaniambia ina sinda, si tutaenda tuungane hata kama serikali imepandisha unga. Haya, kamwambia ina sinda enda. Sasa shida penye ilitokea, bibi yake alikuwa anazoea kumuona kama ameunga, na hapo serikali imepandisha unga ilikuwa haungi. Kidogo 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 waka heartbreak, akakuja kuniambia mimi bibi yangu ame heartbreak. Kamwambia hivyo ndio sinda zimeanza kukuandama, ungeacha kazi ya ubouncer. Kamwambia angalia, mimi bibi yangu mapenzi yetu inadumu kama Bible na Wakristo. Wewe ukuunga ndio ilikuwa inafanya sasa na amekukataa. Kidogo kidogo ati akienda kule kwa kilabu MCA hapo hivyo.
Hey bro.
Hapo hivyo MCA alikuwa amekuja akienda sasa kukua mbaunza. Sasa alikuwa hajakula hajaunga ati anaamusa vuso. Hapo ndio
Hey.
Oh, hapo hivyo sasa ndio shinda ilitokea na akafariki. Na mimi ningependa kuambia serikali asante sana kwa kusukiza bei ya unga. Hata mimi naenda kununua unga niunge nirudi kazi yangu ya ubaunza kanisani. Wewe, asante kwa microphone yako.